Zote zinalingana, lakini siku hazifanani. Na siku hii ya leo ni siku ya tofauti kabisa ambayo Mungu ameifanya kwa heshima yake na kwa utukufu wake. Namshukuru Mungu ametulinda, ametutunza, ametuokoa na magonjwa, ametuokoa na majaribu, matukio ya aina mbalimbali, ametutetea, ametushindania. Tumeona mkono wake kwa namna yoyote, hata katika mambo magumu mazito, lakini Mungu hakutuacha. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huyu Mungu anayeokoa ni Mungu wa ajabu, hafananishwi na miungu ya aina yoyote, kwa sababu Biblia inasema zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina miguu lakini hazitembei. Lakini huyu Mungu wetu ajibuye kwa moto ni Mungu wa ajabu, ni Mwokozi wa watu wote, na ni Mungu atupendaye wanadamu. Biblia kama tulivyosoma asubuhi, hapendi mtu yoyote apotee, hapendi wa baba wapotee, hapendi wa mama wapotee, hapendi wazee wapotee, hapendi wasomi wapotee, hapendi wasiosoma wapotee, bali wote wafikirie toba, wote wamwamini. Heshima mtu unaweza ukaitengeneza heshima ikaja kwako, lakini heshima special ni umri kuongezeka, kwa sababu unapoona mtu anasema shikamoo ni kwamba ameona umri wako umeongezeka, kwa hiyo unaongeza heshima. Ni vizuri kuongeza heshima ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda kuongeza heshima ya utakatifu? Biblia inasema Mungu ni mtakatifu na mbingu tunayokwenda kuingia ni takatifu, na neno la Mungu ni takatifu. Bila kuwa mtakatifu ni vigumu kuingia ufalme wa Mungu. Kanisani unaweza ukaingia, kuimba kwaya unaweza ukaimba, kuhubiri unaweza ukahubiri, lakini sio kuingia mbinguni. Kuingia mbinguni mpaka ufanye kanuni itakayokusaidia uingie mbinguni. Huwezi ukaenda mbinguni kwa sababu ni askofu, huwezi ukaenda mbinguni kwa sababu ni mchungaji, huwezi ukaenda mbinguni kwa sababu ni mzee wa kanisa, huwezi ukaenda mbinguni kwa sababu ni shemasi, huwezi ukaenda mbinguni kwa sababu ni kiongozi. Hapana, kwenda mbinguni pakuzaliwe mara ya pili. Sema amina yenye afya. Sema amina yenye afya. Ni muhimu kuzaliwa mara ya pili. Hii ndiyo sababu Yesu alitoka mbinguni akazaliwa na Bikira Maria. Bwana Yesu asifiwe. Lengo na makusudi aweje kutukomboa watu wake wenye dhambi, tusiendelee kuishi katika dhambi. Hii ndiyo sababu Yesu alikuja kama Mwokozi, ili tukisikia injili yake na kuiamini, Yesu atuokoe. Haleluya! Ni muhimu kuokoka. Mimi napenda wokovu kwa sababu kama sio wokovu ningekuwa nimeshakufa. Ningekuwa nimeshakufa.
Lakini katika wokovu tunalindwa, tunalindwa, tunatunzwa, tunakuwa salama. Ndiyo maana ni muhimu, kama hujaokoka ni vizuri uokoke, na wokovu haulazimishwi, maana wokovu ni kupona. Jamani, uponyaji haulazimishwi, lakini kila mtu anatamani kuwa mzima, kila mtu anatamani kuwa na afya. Haleluya! Kuna uzima wa kiroho, kuna uzima wa kimwili, na Yesu amekuja kama njia ya uzima ili wanadamu waliogubikwa na maisha ya dhambi wakimpokea huyu Yesu awaokoe, asababishe kuondoa nguvu ya mauti, maana nguvu ya mauti ni dhambi. Kwa hiyo tukimpa Yesu maisha yetu, anatuokoa, kututoa katika vifungo vya nguvu ya dhambi. Dhambi ina nguvu. Ndiyo maana Yesu ili kutuokoa wanadamu ilibidi atoe uhai wake kwa sababu ya nguvu ya dhambi, ili watu watakaomwamini wapate kuokolewa. Si ndio? Si ndio?
Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Ajavyo usiku, hakuna anayejua. Tumesema Mathayo 24:42.
Biblia inasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Kesheni basi, kwa maana hamjui siku atakayokuja Bwana wenu. Mstari wa 44.
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyoidhani Mwana wa Adamu yuaja.
Amen. Zaburi 50. Zaburi 50. Soma mistari miwili, mstari wa 14 na mstari wa 23.
Maandiko yanasema, Zaburi 50 mstari wa 14,
50 mstari wa 14.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru,
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru,
mtimizie aliye juu nadhiri zako.
mtimizie aliye juu nadhiri zako. 23. Mstari wa 23, 50 23.
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayejitukuza,
Atolee dhabihu za kushukuru ndiye anayejitukuza,
naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu.
naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Baba yetu, Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru kwa neema ya pekee ambayo umetupatia Baba katika siku hii ya leo, kutoka mwaka 2023 kuingia mwaka 2024. Baba, tumepata neema, tumepata rehema, Yabariki maneno haya ya kipekee ambayo tumeyasoma masikioni mwetu. E Mungu uliye hai, na kualika katikati yetu, sema na mioyo yetu na maisha yetu na njia zetu na matendo yetu. Wewe Mungu tupendaye sana wanadamu, tunajikabidhi mikononi mwako katika Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Amen. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Nahitaji nikupe mashauri machache, kwa sababu siku zetu wanadamu zimehesabiwa na miaka yetu imehesabiwa, tena ni michache, ni michache. Isipokuwa mtu anaweza kaona ana miaka mingi, kwamba amezaliwa na sasa anaelekea kuwa mzee, kwa hiyo ana umri wa miaka mingi. Nataka nikuambie miaka ya mwanadamu ni michache. Kwa sababu hiyo ndiyo maana tunaona mfano wa mbu. Mbu una siku 7, na kwa sababu una siku 7, ukiwaambia kwamba mahali hapa ambapo umezaliwa baada ya siku 5 haya maji yatakuwa yamekauka, hutaweza kuwepo. Mbu unakukatalia kwamba mimi nimezaliwa hapa, nimekuwa na sasa niko hivi, haya maji hayawezi kukauka. Ndivyo wanadamu walivyo, wanafikiri maisha haya ni maisha ya umilele, lakini maisha ya hapa duniani ni maisha ya muda kitambo. Ndiyo maana maandiko yanaeleza habari ya huyu Bwana Yesu. Huyu Bwana Yesu ni Bwana, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme na ni mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ujio wake alipokuja duniani, miaka ilibadilishwa ikaanza moja, na tunategemea ujio wake atakaporudi, miaka itafutwa inaanza moja, kwa sababu Yesu ni Bwana wa majira. Yesu ni Bwana wa nyakati. Akiingia ndani ya maisha ya mtu, anabadilisha historia yake, anabadilisha maisha yake. Hata siku ya leo kama utamruhusu Yesu akaingia moyoni mwako, atabadilisha maisha yako, atabadilisha tabia yako, atabadilisha mafanikio yako na baraka yako. Sema amina. Sasa ni waajabu. Biblia inasema siku ya kurudi kwake hakuna juaye, hakuna juaye, hakuna nabii anayejua, hakuna mtume anayejua, hakuna askofu anayejua, hakuna mwalimu anayejua. Atakuja kama vile mwivi anavyoingia katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo sababu sasa sisi, kwa sababu tumepata neema ya kupata mashauri yanayotoka kwa Mungu, maana ndani ya nyumba ya Mungu kuna neno la Mungu, ndani ya nyumba ya Mungu kuna baraka za Mungu. Leo umejaliwa kuingia ndani ya nyumba ya Mungu, na Mungu ana mpango kamili na maisha yako. Mungu ana mpango kamili na maisha yako. Haleluya! I say, mimi nampenda Yesu, maana Yesu aliniokoa bado kijana kabisa, lakini amenitunza hata hivi nilivyo. Kweli namshukuru huyu Yesu. Huyu Yesu ni mzuri mno. Haleluya! Ndio sababu anaeleza kwa wale ambao wameshapata ufunuo juu ya Yesu, wanapaswa kukesha, wanapaswa kukesha, maana atakuja siku usiyodhani. Kwa sababu hiyo Anakukuta uko safi. Si useme amina yenye afya? Si useme amina yenye afya? Haleluya! Hii ni muhimu, ni muhimu. Unapohubiri, unahubiri ukiwa mtakatifu. Unapoimba, unaimba ukiwa mtakatifu. Unapotumika, unatumika ukiwa mtakatifu. Maana yuacha, maana yuacha, maana yuacha, na ujira wake uko mikononi mwake kumlipa kila mtu kama maisha yake yalivyo, kama mwenendo wake ulivyo, kama matendo yake yalivyo. Oh, usiku wa leo Yesu ana habari njema kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya njia zako, kwa ajili ya msimamo wako, ili akusaidie. Haleluya! Kwa hiyo ninakushauri kama mtumishi wa Mungu, nakushauri umpokee Yesu. Huyu Yesu awe Bwana, awe Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Jamani, ziko sababu za kumshukuru Mungu, maana fadhili zake ni za milele. Amekufanyia ukarimu wa ajabu. Kwani wewe ungejua ungekuwa hivyo ulivyo? Wewe ungejua ungekuwa hivyo ulivyo? Ungejua kama ungekuwa hivyo ulivyo, kama sio ukarimu wa Mungu. Lakini ni ukarimu wa Mungu umekufanya uwe hivyo ulivyo. Unazo sababu za kumshukuru, unazo sababu za kumshukuru kwamba nimetoka miaka 64, sasa nimeingia miaka 65. Si kwa sababu ya kumshukuru, maana wangapi wamekwenda hawajafikisha miaka 65? Si wako wewe. Kwa hiyo wewe na mimi tunatakiwa kumshukuru, na Biblia inasema atoaye dhabihu za kushukuru anampendeza Mungu, anampendeza Mungu. Lakini sio kutoa tu, na yeye utengenezaye mwenendo wake. Unatoa sadaka ya kushukuru, lakini unautengeneza mwenendo wako. Usiwe na mwenendo mbovu. Haleluya! Mwambie jirani yako usiwe na mwenendo mbovu. Mwambie usiwe na mwenendo mbovu. Usiwe na mwenendo mbovu ambao una mshahara wa mauti, ambao una mshahara wa mauti. Achana kabisa. Unapokuwa na shukurani mbele za Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, unatengeneza na mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Usiwe na maneno ya uongo, usiwe na umaraya, usiwe na wizi, usiwe na kiburi, usiwe na majivuno. Uwe mnyenyekevu, uwe tayari kusikia sauti ya Mungu ndani ya moyo wako, ndani ya njia zako, maana Mungu ni Baba yetu ajuaye kila jambo, aonaye kila mahala, awezaye kila jambo. Huyu ndiye mambo yetu tunatakiwa kuyaweka wazi mbele zake. Yesu asifiwe. Hata unapoenda na shukurani mbele zake, unasema Baba asante, maana hata sasa uliniokoa na msiba ule, uliniokoa. Ile kazi ilikuwa ni ngumu kwa mawazo na akili ya kibinadamu, nilikuwa sina uwezo, lakini nguvu yako iwezeshayo ulipoiruhusu juu yangu, nikatiwa nguvu, nikaifanya, nikaishinda. Haleluya! Ni busara, ni busara, ni busara kumkumbuka Muumba wako. Haleluya! Unajua kuna vitu wanadamu anafikiri ni uwezo wake, ni ujuzi wake, ni nguvu yake. Wewe wangapi wana elimu kama wewe?
Hawana maisha ulionayo. Na wangapi ni warefu kama wewe, lakini hawana maisha ulionayo? Wangapi unajua wenye umri kama wa wewe, lakini hawako kama wewe? Wewe unafikiri umejitengeneza mwenyewe? Umetengenezwa na neema ya Mungu, umetengenezwa na upendo wa Mungu, umetengenezwa na fadhila za Mungu. Fadhila za Mungu zinakufanya uwe hivyo. Iko sababu ya kusema asante Mungu, asante Mungu, nimeona neema yako, nimeona rehema zako, nimeona fadhila zako. Ili Mungu anapoona, maana hata Waswahili wanasema asiyeshukuru ni kafiri, asiyeshukuru ni kafiri. Unajua Mungu anaweza kukubariki, lakini siku zote usione baraka, ukaona shida, ukaona mateso, ukaona tabu, ukaona misiba. Ni mtu wa kulalamika, ni mtu wa kunungunika. Unayetazama ubaya wa Mungu tu, unasema Mungu ni mbaya, Mungu ni mbaya siku zote za maisha yako, lakini Mungu hajawa mbaya hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni maisha yetu na njia zetu zinatufanya tuwe mbali na yeye kwa sababu ya dhambi tuzifanyazo. Lakini hata sasa huruma za Mungu zinatuvuta, zinawavuta wa baba, zinawavuta wa mama, zinawavuta vijana, zinawavuta wazee. Maana nasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hata sasa Yesu anakuita baba, Yesu anakuita baba, Yesu anakuita kijana, aweze kukupumzisha. Wakati mwingine umefanya makosa mpaka ukafika mahala ukasema, yani mimi sijui kwa nini haya makosa nakuwa nayarudia na yakataa, lakini najikuta nimeshayarudia, na yakataa, lakini najikuta nimeshayarudia. Hakuna aliye na uwezo wa kujibadilisha, hakuna aliye na uwezo wa kujiokoa. Ndio maana Mwokozi alikuja, Yesu akaja kama Mwokozi ili kutuokoa wanadamu. Yeye ndiye Bwana aliye huru, awezaye kuwafungua waliofungwa, walioonewa na mateso na taabu. Huyu Yesu ukimruhusu akaingia, utapata pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Sasa wapendwa, nahitaji tuombe maombi mawili. Tuombe maombi mawili. Ombi la kwanza, tuombe ombi la mtu anayesema leo nimeamua kugairi kabisa mambo ya maisha ya dhambi. Nimeamua kugairi kabisa leo, nimkaribishe Yesu. Kama miaka yangu ilivyoongezeka, iongezeke na hekima ya kimungu. Mimi nitaomba na wewe, mtu wa Mungu. Wewe utakuwa mtu mwenye busara mbele za Mungu, kwa sababu utafanya mpaka malaika mbinguni wasimame na kushangilia kwa maamuzi yako ya busara ya kutubu dhambi. Maamuzi ya mtu anapoamua kutubu dhambi, Biblia inasema jeshi la mbinguni linasimama linashangilia kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameamua kujiunga na taifa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ombi ni ombi la muhimu sana, ni ombi la muhimu sana. Lakini ombi la pili, tunaomba neema inayowezesha Mungu atushike kwa mkono wake mtakatifu ili maisha yetu yawe matakatifu 2024. Bwana atusaidie kutembelea neno la mwaka ambalo tunakwenda kulitamka baada ya huduma hizi za maombi. Tunalitamka neno la kutembelea kwa mwaka mzima ili tuone matokeo ambayo Bwana atayafanya kama alivyotusaidia mwaka uliopita.
Nimefundisha sana yale maneno ambayo tumetembelea kwa mwaka ambao tumemaliza. Tumeona fadhila nyingi za Mungu. Tumeona fadhila nyingi za Mungu. Mungu ametusaidia, ametuokoa. Ilikuwa tuangamizwe, ilikuwa tupotezwe kabisa duniani, lakini rehema za Mungu zimetuzingira. Mungu ametufanya tuwe hai mpaka sasa, ni kwa sababu ya upendo wake wa ajabu. Tuendelee kuwa na shukrani nyingi kwake kwa kazi yake kubwa anayoifanya maishani mwetu. Haleluya, haleluya. Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame, mtu wa Mungu, tusimame, tusimame.